Palikuwa na maoni mengi ya wadau wakati wa mashauriano kwamba elimu wanaoipata watoto wa Kitanzania waiweze kuibadilisha elimu hiyo na iwe biashara. Kwa hiyo ndio maana baada ya maoni hayo tukaona ni muhimu sana kuwa na somo la lazima la biashara. Kwa wale ambao wanaingia kidato cha kwanza, aidha wanakwenda mkondo wa jumla au wanakwenda mkondo wa amali, hao wote ni lazima wasome somo la biashara. Na napenda kuwataarifu Watanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametoa kibali. Shule zetu nyingi zilikuwa hazina walimu wa biashara na walimu hao sasa wameshaenda kuajiriwa. Kwa utekelezaji wa mtaala mpya unakwenda kutekelezeka kwa kuzingatia kwamba biashara, elimu ya biashara ni muhimu katika maisha ya kila siku. Badiliko lingine na ambalo tunalitilia muhimu sana ni matumizi ya TEHAMA katika kujifunza na kujifunzia. Tulisema Watanzania hatukubali kuwa watumizi wa teknolojia. Tunahitaji kuwa tunaobuni na kutengeneza teknolojia hizo. Pamoja na kwamba itatumika kama ni sehemu ya kujifunzia, walimu watatumia teknolojia kufundishia, wanafunzi watatumia teknolojia kujifunzia, lakini masomo yale yatakayofundishwa yatawafanya watoto wa Kitanzania waweze kutengeneza teknolojia zao na ziweze kutumika katika mazingira ya Kitanzania. Kwa maana hiyo, Tanzania hatutakuwa tu watumiaji, tutakuwa na wabunifu ambao wanatoka ndani ya Tanzania kuandaa teknolojia mbalimbali. Mabadiliko mengine ambayo yapo katika sera hii ni katika mafunzo ya ualimu. Mtakumbuka bila mwalimu, yes, with technology mwanafunzi anaweza akajifunza, lakini ukweli ni kwamba bado tunatambua kwamba mwalimu ndiyo kitovu cha mwanafunzi kujifunza. Kwa hiyo mabadiliko yaliyoletwa na sera hii ni kubadilisha namna ambavyo walimu sasa wataenda kutoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania. Mtakumbuka zamani tulikuwa tuna walimu wa cheti wanaipita katika vyuo vya ualimu na wanapata cheti na wanakwenda kufundisha, sawa? Lakini sasa kufuatia mabadiliko ya sera hii, walimu ambao watafundisha sasa shule za msingi ni wale ambao watakuwa na diploma. Awali wenye cheti walikuwa wanaweza kufundisha shule za msingi, lakini kwa sera hii sasa walimu ambao wanapaswa kufundisha shule za msingi ni wale ambao watakuwa na diploma. Hii haimaanishi kwamba walimu ambao wapo kwenye mfumo wa ajira wenye cheti wanaenda kuondolewa. Hapana, wale walimu ambao walikuwa na cheti wataendelea kuwepo katika mfumo wa ajira na tutaendelea kuwa